Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wasia wangu katika siku ya leo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, nitauleta kwa baadhi ya wanamume ambao wenye sifa ya udanganyifu wa hali ya juu kwa kuwadanganya wanawake. Nitakuoa, nitakuthamini, nitakuamini, lakini kadhalika akawa ni mtu ambaye anatumia fursa hiyo kuwadanganya na kuwachezea chezea, kuwapasua pasua mioyo yao, kuwadhuru na kisha kuwabwaga na kuwatupa, naye kuendelea kufanya majambo yake katika hali za aina kadha. Ewe ndugu yangu ambaye unafanya matukio kama haya, fahamu ya kwamba tunasema katika maneno ya busara na ya hikma, tunasema alghururu yudammiru nisaa akthara, yani kule udanganyifu wa kumdanganya mwanamke ya kwamba akaweka matumaini ya kwamba hapa na kwenda kufanikiwa majambo yangu, hapa na kwenda kuwa ni mtu mwenye heshima, hapa nakwenda kuwa mtu kadha, alafu isiwe hivyo kwa udanganyifu ambao unaufanya wewe kumfanyia mwanamke huo. Fahamu ya kwamba mimma yudammiruhunna alhub, fahamu ya kwamba udanganyifu ni kitu hatari sana, kinaleta madhara makubwa sana katika mioyo ya kina dada na kina mama na wanawake katika hali za aina kadha, kuliko jinsi ambavyo wanapoingia katika mahaba na mawadda wanavyoweza kupata madhara katika hali za aina kadha. Mwanamke anakuamini, anakuthamini, anakupa moyo wake, anakupa mahaba yake yote, kwa maana akiamini na kutamani ya kwamba wewe utakuwa mtu wake, lakini mwisho wa siku unakuja kumfanyia ghurur. Rejea sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka tafakkar idha aradta an tadhlumaha, pindi ambapo unapotaka kumdhulumu mwanamke huyu, fatadhakkar qudrat Allahi alaik, basi kumbuka uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Mwanamke ni mtu dhalili, hana uwezo wa kupambana na wewe, hana uwezo wa kujibizana na wewe, wala hana uwezo wa kukudhuru, bali mikono yake anaponyanyua na chozi lake linapodondoka, ogopa sana katika hali ya namna hii. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tusiwadanganye wakina dada, wakina mama na wanawake kwa ujumla, tuwaeleze yaliyothika katika anfusi zetu. Allah tajalia kila la kheri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.